E bwana, ngingu ndipo ngitula mlaki ukaponyo kwenda gashtuka machele kumchesa. E bwana, Kiwewe Mchaga wa Kishumundu, leo unaniona hapa nipo Afrikana Afrikana, barabara kuelekea Mbeze, Tegeta, Bunju Boko. E bwana, leo hii bwana naenda kukuletea msanii mkongwe, msanii mkali kwenye upande wa Bongo Flava. Leo tutakuwa na QJ. QJ nadhani watoto wa 2000 hawamfahamu, lakini watu wa kitambo sana wanamfahamu QJ. QJ ni msanii wa Bongo Flava ambaye alikuwa wanaunda kundi la Wakali Kwanza, hapa Jocelyn, hapa Makamua, QJ pembeni. E bwana, leo tutakuwa na QJ. E bwana, amepotea kitambo, watu wengi wanamtafuta wamuoni yuko wapi. Sasa leo naenda kumuibua, naenda kumvumbua, naenda kumchimbua kwenye machimbo, afu namleta kwenu pa pe pi po pu, na kuletea kwenu QJ. E bwana, Wakali Kwanza, Jocelyn Makamua ni ile nyimbo yao ilitamba sana, nite basi mpenzi niwe wangu nikakutambulishe kwa ndugu zangu, njoo njoo. E bwana, sauti sina hii sauti ya 800 bwana, itabasi. E bwana, leo tutaenda kuungana na QJ namleta hapa Mchaga wa Kishumundu. Endelea kufuatilia Kiwewe Comedy Instagram, Kiwewe Official TikTok, Kiwewe Official, alafu vile vile usisahau kusubscribe, una share ndio una comment pale na kuletea YouTube Kiwewe Comedy interview, full interview ya QJ. E bwana, kama kawaida tuungane pamoja, Mchaga wa Kishumundu namaliza hivyo, namfuata QJ wapi, chimbo gani? Kaa hapo hapo Instagram, Facebook, Twitter, kote huko QJ. Mtazamaji wa Kiwewe Comedy, leo tumepata nafasi wasaa tena ya kuwatafuta wale ambao wasanii wetu wa Tanzania waliotikisa na wanaendelea kutikisa kwa sasa. Tunataka tufahamu kwa sasa wako wapi na wanafanya harakati gani za maisha, maanake watu wanauliza na meseji nyingi sana zilitumwa, mtafute bwana QJ, QJ ambayo tulikuwa tunamfahamu kama QJ. Sasa atenda kutufahamisha yeye anaitwa nani na kwa sasa anafanya kazi gani. Bwana, karibu, jitambulishe jina lako, wananchi ambao wanakutazama wakufahamu. Mimi nakufahamu, lakini kuna wale watoto wa 2000 hii tunawaongelea hawaelewi tupo na nani leo mbele ya kamera.
Asante sana. Kwa majina halisi ya kuzaliwa naitwa Joseph Kevin Mapunda. Kwa maana hiyo lile neno la kwamba kutumia ili jina la QJ, QJ halikuwa na maana tofauti sana na jina langu, isipokuwa ile Q ilikuwa inasimama kama quality, lakini ile J ilikuwa inasimama kama Joseph, na ndio maana nikajiita jina la QJ.
Okay.
Kwa sasa nipo namtumikia Mungu baada ya kutoka na kuachana na mambo ya muziki wa secular. Kwa sasa nimeamua kumtumikia Mungu kulingana na kusudi ambalo anakuwa ameliweka ndani yangu.
QJ, watu wanataka kufahamu kidogo elimu yako ya msingi na sekondari, ulianzia wapi na ulimalizia wapi?
Okay. Kwa kifupi mimi sikusoma sana. Elimu yangu ya msingi nilisoma shule ya msingi Sanawari ambayo ipo Arusha. Nilianza mwaka 93 then nikaja kumaliza mwaka 99. Yeah, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 92 ilikuwa nimeanza darasa la kwanza. Kwa hiyo mwaka 99 ndipo nilipomaliza darasa la saba na baada ya kutoka pale nikahamia mkoa wa Ruvuma ambapo ndiko nyumbani kabisa.
Wewe ni Mngoni?
Ya, mimi ni Mngoni, mzaliwa wa Songea.
Wasalimie Kingoni, maana Wangoni wengi wanatuangalia sasa hivi kupitia channel hii kidogo tu ili tusisahau nyumba, unaambiwa mkataa kwao ni mtumwa. Kidogo tu Kingoni tukisikie.
Kwa wale Wangoni tunasalimiana tukisema mwonili, afu wao wanaitikia habari. Mwonili. Kwa hiyo unaitikia habari. Ukiambiwa mwonili unaitikia habari.
Habari.
Yeah,
Kwa nini nyumbi bombi ilitokana na nini? Maana tunasikia nyumbi bombi ina maana gani?
Kwa kifupi mimi sikuwa na historia sana ya kujua kwa nini walisema nyumbi bombi. Naweza kusema nilikulia sana mkoa tofauti, lakini kama ningekuwa nimekulia sana nyumbani ningeweza kutambua maana yake ni nini. Na au labda nitajaribu kuulizia ili kusudi siku nyingine kama tunapata tena interview kama hii niweze kueleza nini maana ya nyumbi bombi. Pale pale anapowika jogoo. Hata na mimi pia nilikuwa natumia usemo huo wakati tunakuwa tunataniana na watu.
Kabla tujaja huko kwenye maisha ya wokovu, kuokoka, wewe ulijikuta vipi umeungana na wasanii Wakali Kwanza? Kwa nini mlianzisha umoja wa wasanii Wakali Kwanza? Mlikutana vipi?
Before Wakali Kwanza, Songea kule kule baada ya kumaliza chuo cha VETA, kwa sababu baada ya kumaliza ufundi, baada ya kumaliza darasa la saba nilikwenda nikasomea ufundi ambao unaitwa katika chuo cha VETA. Nilisomea ufundi wa welding, maana yake kuchomelea hivi vyuma, kuunga vyuma na nini.
Wewe
Nilisoma pale kwa muda wa mwaka mmoja na nikapata cheti. Kwa hiyo sikuweza kuendelea kwa sababu nilijikuta pia hali ya kupenda mziki imeanza kuingia ndani yangu. Kuna ukumbi yani ukiangalia sehemu ambayo nilikuwa nikikaa kulikuwa kuna ukumbi fulani ambapo ilikuwa kila baada ya kila Jumamosi kunakuwa na watu ambao wanakuwa wanafanya mazoezi ya mziki kwa ajili ya Jumapili kuimba.
kwenye damu. Yeah.
Kwa hiyo kila nikipita pale nikawa navutwa, unajua ile unavutwa kitu kama kipo ndani yako unajikuta tu unavutwa unavutwa unavutwa. Kwa hiyo nikajikuta siku moja na mimi nikasema hebu ngoja na mimi nikajaribu. Katika kujaribu ndo nikajikuta sasa na mimi nimeanza kuingia. Jumapili ya kwanza na kuendelea na kuendelea na kuendelea. Kwa kipindi kile nilikuwa nasikiliza miziki mingi sana. Of course niseme mimi ni mwanafunzi wa walimu wengi.
Ndio.
Kwa hiyo nimejifunza mziki kutoka kwa watu wengi. Awali ya yote kabla ya kupenda mziki wa hip hop au R&B, mwanzo kabisa nilikuwa napenda mziki wa bolingo. Ambapo kipindi hicho alikuwa akina Kanda Bongo Man hawa, akina Aurlus Mabele, akina Pepe Kalle, akina Yondo Sister, akina Diblo Dibala hawa. Kwa hiyo ni wengi wengi wengi.
Kibao gani cha umesema Papa Wemba ama unasema Kanda Bongo Man, unaweza kidogo guse kidogo kidogo ili watoto 2000 wajue kweli kulikuwa na huyo Kanda Bongo Man.
Kanda Bongo Man kuna wimbo mmoja aliimba unaitwa Inde Moni, Inde Moni, Inde Inde kisha kula.
Inde muni inde inde ukishakula inde. Sasa sisi tulikuwa tunaweka ukishakula inde. Watanzania maana ilipofika kwetu hii nyimbo tukaibadilisha. Ukishakula inde tin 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 tin. Bwana umetukumbusha mbali kweli eh?
Sasa kipindi hicho nakumbuka hata tulikuwa tupo wadogo wadogo. Najua kulikuwa na mpaka zile shilingi 10 za noti, shilingi 20 za noti, shilingi 5. Mimi nishawahi kutumia mpaka shilingi 1, andazi la shilingi 1 nimekula.
Shilingi 5. Yeah.
Unaona? Kwa hiyo ukitoka huko nikajikuta sasa naanza kupenda mziki kupitia wale jamaa ambao walikuwa wakifanya vile. Kwa hiyo jinsi nilivyokuwa nikifanya watu wakagundua kabisa, huyu jamaa ana talent, cause kulikuwa kuna mashindano tunashindanishwa. Wakasema, wewe mbona kama una kipaji kikubwa. Sasa kule ni mkoani, unajua studio hazikuwepo. Studio ni mpaka uje huku Dar es Salaam.
Mjini.
Yeah. Kwa hiyo sasa nikawa natafuta namna ya kuweza kuja mjini. Kwa hiyo kila mashindano yalikuwa yakitokea, yakishindanishwa, basi nakuwa mshindi, nakuwa mshindi, nakuwa mshindi.
Namba moja.
Wakasema, sasa wewe hamna mpinzani wako, kwa hiyo inabidi tu uende ukafanye utaratibu wa kurekodi. Bahati nzuri alikuja mamangu mdogo anaitwa mama mdogo Neema. Alitoka Dar es Salaam kuja kule Songea. Siku moja nipo katika bwawa na vua vua samaki, kwa sababu babu alikuwa na bwawa la samaki, nilikuwa naoposha samaki huku naimba imba. Sasa akanisikia akasema, wewe mbona kama una talent ya kuimba? Vipi huku umerekodi? Nikamwambia sijarekodi. Natamani sana kurekodi ila nimesikia studio nzuri ziko Dar es Salaam. Kwa hiyo ikabidi akaniambia basi wewe jipange, kama ukiweza uje Dar. Kipindi hicho nilikuwa na
Utoke mkoa gani uje Dar?
nitoke Songea nije Dar es Salaam. Kwa hiyo sasa kipindi hicho nilikuwa nafanya kazi ya saluni kunyoa.
Wewe ni kinyozi. Ushawahi kujinyoa mwenyewe?
Ya, yani sijawahi kujinyoa mwenyewe.
Okay.
Hauwezi ukajinyoa mwenyewe.
Wanasema kinyozi, kinyozi
Labda ndevu unaweza ukajinyoa, lakini au mganga hajigangi.
hajigangi.
Yeah.
Yeah, of course. Twende.
Kwa hiyo ikabidi sasa niuze baadhi ya vifaa vya saluni, nikaviuza, then nikapata nauli nikaja Dar. Kuja Dar ndio nikakutana na mtu mmoja anaitwa, kwa sasa hivi ni marehemu, anaitwa Complex.
Yeah, marehemu Complex.
Yeah. Complex, namna nilivyokutana naye ni kwamba sisi tulikuwa na Baada ya kufika huku nikawa tena na talent zile zile. Tukajikutana, tulitengeneza kundi moja ambalo lilikuwa linaitwa Biz Mob. Baada ya kutengeneza lile kundi likaja likafikia, kwa sababu kila mmoja alikuwa yuko na ubize ubize.
Business.
Mimi tu ndo nilikuwa niko free. Of course nilikuwa na mamangu mdogo ni mlemavu, kwa sasa hivi naye ni marehemu. Nilikuwa nakwenda kumchukulia bidhaa zake Kariakoo saa 12, saa 11, saa 1 niko gengeni pale nampangia.
Ndio.
Kwa hiyo sasa tukakutana na wale jamaa tukaunda kundi linaitwa Biz Mob.
Bizmob ambao wanachama wake?
Hapa kulikuwa kuna mtu anaitwa Full P na kuna mwingine anaitwa G2K, ambaye huyu G2K alikuja akawa na studio moja inaitwa Tattoo Records kama ulishawahi kuisikia.
G2K. Yeah. Nishawahi kusikia.
Kuna huyu msanii anaitwa Dogo Beka aliimba ule wimbo wendo nyota yangu kama TID, aliunganisha unganisha nyimbo za watu wengi wengi, naona ndio ile studio ilikuwa ya huyo Mister.
Yeah. Yeah, of course.
Kwa sasa hivi yeye yuko maeneo ya Msasani, lakini makazi kabisa ambapo yuko mzazi wake ni kule Oysterbay. Yeah. Basi yule jamaa tukatengeneza hilo kundi, tukatengeneza wimbo mmoja ulikuwa unaitwa Dhamira. Dhamira tulikuwa tunazungumzia mambo ya usanii.
Usanii.
Chorus ilikuwa inasema dhamira yangu siyo bali nasema bayana, majungu mengi kifani sawa na shari, japo kwa wao vizuri lakini sioni, japo kwa wao vizuri lakini sioni. Yani tulikuwa tunazungumzia wasanii sisi kwa sisi kwamba unakuta dhamira ile ambayo unakuta wanaizungumzia katika kazi ambazo tunafanya.
Yeah. Yeah.
Tunapokuwa tunafanya kazi tuache majungu.
Majungu
Kwa sababu majungu ndio yanakuta yanabomoa umoja, vikundi na nini na nini.
yanabomoa umoja, vikundi
Kwa hiyo tukawa tumeimba wimbo kama ule, na kipindi hicho sasa tulikuwa tunatembea sana, yaani kutoka sehemu moja kufuata redio ilipo inabidi utembee.
kwenda nyingine. Pesa hakuna mfukoni.
Pesa hakuna mfukoni, unatafuta ufahamike.
Bwana we, watu wametoka mbali.
Unatafuta ufahamike. Hata studio kwenyewe unakuta studio unatoka labda Msasani unakwenda Temeke.
Temeke. Na Temeke kulikuwa na studio gani pale?
Temeke kule ilikuwa ni studio ile ya G Lava.
Jilava, sawa sawa.
Kipindi hicho alikuwa pia nani yule marehemu Roy.
Oh, yeah.
Kwa hiyo unatembea kwa mguu.
Da, see, poleni sana.
Kwa hiyo vijana wa sasa hivi unakuta kwamba ni vitu ni rahisi tu na studio zipo, yani kwamba ukizunguka hapa mtaa wa pili studio ipo, lakini kipindi kile utamtafuta P-Funk, utamtafuta Master J, utamtafuta huyu Our Sound Crafter, utatafuta hii Backyard Record, yani studio yani zilikuwa ziko mbalimbali na maproducer ambao unakuta wanafanya kazi hawa akina Bizman, akina Kameta hawa, unaona
Watoto wa elfu mbili vitu hawajui. Studio zipo ndani. Studio. Backyard Record. Mbali. Bizman. I say. I say.
ilikuwa ni mlolongo ambao na ukipata chance ya kurekodi yani ni kama unaona kama umepewa yani sijui umepewa Yani kwamba umepewa chance.
God chance ya kwenda hata kwa Mungu.
Kwa hiyo mtu hutaki ukosee, kwa sababu kwa P-Funk ulikuwa ukiingia ukikosea unaambiwa kabisa mzee unazingua, unapewa ratiba ni labda huu mwezi wa ngapi?
Huu Watatu.
Watatu. Watatu. Utaambiwa uje mwezi wa 8, hebu niambie.
Wa nane.
Lakini mtu mimi kukaa lebo, mimi nilianza na Backyard, ambapo historia ya muziki wangu namna nilivyoanza baada ya kufanya huu wimbo wa Dhamira, ndipo Complex pia akajua kwamba mimi nina kipawa.
Ushakukaga lebo? Una talent yani.
Ambapo duniani tunasema ni kipaji, lakini kibiblia tunasema ni kipawa ambacho
Dunia kipaji ya kipawa. Na kipawa kinavogeuka kinakuwa
kila kigeukapo kinaleta mafanikio.
kehe. Sasa amina. Amina mtumishi.
Basi nikakutana na yule bwana baada ya kutengeneza kufanya huo wimbo, akagundua nina kitu ndani yangu. Akaniambia sasa wewe unakaa wapi? Nikamwambia mimi naishi tu mitaa hapa hapa chini, kwa sababu backyard ilikuwa maeneo ya Namanga Msasani pale. Kwa hiyo ukifika Namanga mimi pale ni kama nyumbani.
Namanga sasa. Ndio.
Wengine hawaniiti QJ, wengine wananiita Jose.
Jose.
Yeah, Jose.
Ni Jose.
Kwa hiyo yule bwana baada ya kuniona vile akawa ananiambia basi nitakuwa nakushtua kama kuna kazi za kufanya. Kwa hiyo ikabidi sasa zikitokea kazi ananiita. Kwa hiyo mimi nikawa nimpiga chorus za watu. Piga chorus, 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 chorus.
Chorus master.
Ilipofika mwaka 2005 Ilikuwa ni Fiesta ambayo ilikuwa inaitwa Fiesta Michano, ambapo ndio umauti ukamkuta huyu mwalimu wangu ambaye ni Complex pamoja na Vivian.
Ndio. Vivian.
Walikuwa wanaenda kutambulishana Arusha.
Arusha ndio nakumbuka.
Kwa hiyo walipata ajali wakafariki wote pamoja.
Ajali.
Kwa hiyo sasa toka pale sasa nikawa sina studio ya kwenda. Nikaanza sasa kusurvive, survive, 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 nikaja kupata studio moja inaitwa Midman Record ambaye mmiliki alikuwa anaitwa Brother Robi.
Yeah.
Sasa pale ndipo nilipokutana na kina Makamua pamoja na Jocelyn.
Makamua Jose. Jose.
Yeah.
Wao uliwakuta pale.
Yeah.
Uliwakuta pale na ilikuwaje sasa mpaka mkafanya muunganiko na kundi ambalo lilipendwa Tanzania mzima?
Pale sasa kisa cha kuanza kuunganika. Jocelyn alikuwa anafanya wimbo wake unaitwa Perfume.
Perfume. Hii ni yangu yangu perfume.
Wanazimika na Perfume.
Na yangu perfume. Ah, I say.
Sasa baada ya kufanya ule wimbo mimi nilimsikiliza nikamuuliza kwamba "Ah, mbona kama kuna sauti ambazo zimepelea hapo tayari." Sasa nishafundishwa nafahamu sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, hard lips unawekaje?
Ndio.
Basi akaniambia "Kama unafahamu basi weka."
Ndio.
Nikaingiza sauti ya pili, nikaingiza sauti ya tatu. Baada ya kumaliza pale akaona "Ah, hii imeshiba." Mimi nikatulia zangu pembeni.
Ndio.
Hapo wakati huo Makamua Nipo nipo.
Kwenye nyimbo ya Perfume upo mle? Hebu tukumbushe. Tukumbushe. Maana nyimbo unaisikiliza sana, inawezekana na mtazamaji anatazama hakuwahi kugundua kama kuna sauti yako pale.
Kuna sehemu mwishoni kabisa nakwambia yeah, oh, perfume, oh. Kule mwishoni kabisa nilitumbukiza kipande kama hicho.
Mimi nikajua ni Jocelyn kapita kote kule, kumbe kuna QJ pale.
Hapana, Tulichangia. Sasa baada ya hapo nao wakagundua "Ah, huyu mtu ana kitu," akasema "Kwa nini tusifanye kundi?" Tukaliunda kundi ambalo mwanzo kabla ya kuita Wakali Kwanza likaitwa Free Stars.
Ndio. Yeah, Freestyle.
Free Stars likaenda, lakini halikudumu sana. Josi alikuwa anasoma kipindi hicho, Mark naye alikuwa anasoma. Mimi kumbuka ndo niko free yani.
Yaani wewe upo tu.
Mi nipo tu yani.
Idle unapatikana tu.
Napatikana. Basi tukaunda lile kundi, halikudumu sana. Baadaye baada ya kuendelea sasa kufanya zile chorus, nyimbo zinakwenda redioni, watu wanasikiliza. Sasa nafikiri mtu mwingine pia ambaye alikuja akahitaji kunisimamia, ambaye kwa sasa naye ni marehemu Steve B ambaye alikuwa Clouds FM,
Steve. Ndio.
akanitafuta kupitia producer Jonas akasema namhitaji huyu mtu.
Ndio.
Basi nikafika siku hiyo studio, Jonas ndo akanipa taarifa, akanipatia na namba yake. Nilipofika nyumbani nikampigia, akaniambia bwana, nakuhitaji kesho Clouds ufike. Kwa hiyo ikabidi nifunge safari kwenda Clouds. Nikafika pale nikakutana naye, akaniambia bwana, mimi nahitaji ufanye wimbo mmoja, nitausimamia kila kitu, then nataka niweke kwenye albamu yangu ambayo inaitwa Pamoja Ndani ya Game, ambapo humo sasa ndo nabahatika sasa kukutana na wasanii ambao wamenitangulia, yaani mimi ndo naanza, wao wamenitangulia.
Wakubwa. Wao wakubwa washatangulia.
Ehe.
Ehe.
Sasa baada ya kufanya wimbo nikaufanya ule wimbo ambao sasa ndo unaitwa Sifai, anasema mimi sifai, anasema nitaki, nikaufanya ule na ule wimbo ulikuwa una hit taratibu taratibu taratibu, baadaye ulikuja ukahit sana mpaka nikafanikiwa kuchukua tuzo bora ya wimbo bora wa R&B Tanzania ilikuwa mwaka 2007 katika tuzo za Kilimanjaro Music Award
Tanzania. Elfu mbili 2007 hiyo.
2007. Ya tukaenda sasa, hiyo wakati sasa tunafanya huo wimbo ndipo na jina kutoka Free Stars kuja Wakali Kwanza ndo likaanzia pale. Tukasema ah, jamani, kwa sababu nilipofika studio nikakutana na Makamua, naye alikuwa amepewa project na yeye ndo akafanya ule wimbo na Enika ule Rudi Nyumbani.
Likaanzia. Makamu. Rudi Nyumbani.
Ya sasa Jocelyn naye alikuwa anafanya wimbo, yani ikawa sasa tumekutanishwa yani pale Jocelyn sasa hapo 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 toka Midman, ushaondoka Midman, huko MJ Record.
Huyu Perfume akaja na nyimbo gani? Ushaondoka. MJ Records ya Master J.
Ehe. Sasa Jocelyn anafanya wimbo unaitwa Usione Watu Wanapita Pita Mtaani Ukadhani Wanara, ndo akawa anafanya huo wimbo pamoja na Noel.
Kazani Bwana ya Okay.
Sasa mimi wakati huo ndo natengeneza beat ya Sifai na Makamua naye anatengeneza beat ya na Enika, Rudi Nyumbani.
Enika, Enika Yeah. Kwa mkakutana pale.
Kwa sasa tukakutana pale, ah, jamani tunakutana tena kwa mara nyingine, tubadilishe Tubadilishe jina, tujiiteje?
Mungu amepanga.
Tujiite Wakali Kwanza.
Wakali Kwanza.
Ndio ikazaliwa pale. Kwa hiyo nafanya wimbo wa Sifai ndio tunazindua jina la Wakali Kwanza.
Ikazaliwa.
Ndio maana kule mwisho kabisa mwisho wa wimbo wa Sifai unasikia Wakali Kwanza.
Wakali Kwanza. Naisikia ile Wakali Kwanza.
Ndio inaanza pale.
Kwa sasa Wakali Kwanza wako wapi? Maanake tunamaanisha wewe tunakuona kuna Jocelyn, kuna Makamua.
Jocelyn maskani sana ambapo ni nyumbani yuko fire, lakini Makamua mara nyingi anakuwa na ruti za kwenda Zanzibar. Mara nyingi ya kule ndio huwa anakuwa anafanya kazi zake sana.
Mna mawasiliano kwamba mnawasiliana kila siku?
Ya, nina mawasiliano nao na huwa tunawasiliana hususan kwa sababu sasa hivi niko huku. Mimi ninachojaribu kukitengeneza kwao au kukizungumza kwao ni kuamua kumpokea Kristo.
Unawahubiria kila siku, unawahubiria kwamba watoke kwa waje huku.
Yeah. Kila ninapopata nafasi ya kuzungumza nao na huwa napanda mbegu. Unasema tunapanda mbegu.
Ndio. Tunapanda mbegu. Maanake mimi naitaka ile Wakali Kwanza ile ije sasa huku, ije huku kumwimbia Mungu. Ehe. Kwa hiyo sasa wao wanasemaje? Maana kuwahubiria, maana mwingine anaweza kusema mimi bado nipo kwanza. Sasa wao wanasemaje?
Kikawaida ya Injili iko hivi. Kuna mtu ambaye unaweza kumuhubiria sasa hivi akaamua kumpokea Kristo sasa hivi, lakini kuna mwingine inabidi achukue muda kufanya maamuzi,
That take time. Apange vitu kwenye mabegi kwanza, ajifikirie watanionaje.
Yaani aamue kulipa gharama.
Sawa sawa.
Umeona?
Yeah, okay.
Kwa hiyo basi tukaendelea, ndipo tukaja tukafanya pia wimbo mwingine ambao unaitwa Natamani, Ambapo sasa ile ndio ukaja ukaona sasa Natamani naye ikafanya vizuri, tukachukua tuzo pia tena ya wimbo bora wa R&B mwaka 2009.
Natamani.
Kilimanjaro Music Award.
Sawa sawa.
Sasa 2009, 2010 na 11 mimi ndio nikaamua kuokoka kwa mara ya kwanza.
2010 na kumi.
Na kumi Na moja.